Nchi tulipoifikisha ni pazuri. Mimi vigezo vyangu ni vichache tu. Kimoja ni hicho kuwa tumeendelea kukua kiuchumi vizuri. Kwa wastani miaka 10 mimi niliyokuwepo, wastani karibu ya 7%. Kwa upande wa akiba ya fedha za kigeni, mimi nimeingia nimeikuta iko bilioni 1.8. Hivi leo tunavyozungumza imefika karibu bilioni 6. Na ni kiwango kikubwa ambalo kwa uhakika inafanya taifa liwe kwenye hali nzuri ya kukopesheka, kuaminika, na usipokuwa na akiba hakuna anayekuamini. La mwisho, mimi nadhani kwa utulivu tu, hali ya utulivu wa uchumi, kwa inflation sasa hivi tunaondoka iko chini ya 5%, ambayo ni kitu kikubwa, na serikali iko kwenye hali nzuri. Mimi naona kila siku sisi ndio benki ya serikali, ina fedha ya kutosha, ni kujipanga tu pale inapotaka kutumia, lakini issue sio kuwa hela hakuna. Hiyo na uhakika kwa kuwa kile chungu na kichungulia mimi kila siku. Kwa hiyo nadhani kwa miradi mikubwa hiyo ikianza kufunguka, fedha za kulipia hazina shida. Hilo nalo naondoka nikiwa na furaha kwa jambo hilo. Alafu nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli mambo aliyoyafanya katika kipindi hiki kifupi cha kubadilisha mazingira, mtazamo na kufanya hali yetu ya kiuchumi iwe inaendana na maadili yaliyo mazuri. Huko ndio peke yake tutakakukua himilivu kwa siku za baadaye, na ni kitu kikubwa. Na safari yoyote ya mabadiliko lazima wapo waliofurahi, wapo wasiofurahi, lakini nia ya mwisho ni kuhakikisha kuwa nchi hii imekaa vizuri na kila mtu ananufaika na maendeleo ya nchi hii.